Hizo ego mbili. Huyu jamaa kwa nini anachana? Au ndo mziki na nini na nini? Dondosha comment yako kwa MWAIBA MC kutoka Tanga. Bwana mzee kweli ulikuwa umembeba mzee.
Yeah. Sama kweli. Yaani tukia kumkubali sana Sama kweli.
Yeah.
Hata kusikia vile unajikuta unasikia kitu mpaka sometime uamini. Bwana siamini bwana. Unakuja kukuta watu ndio heka heka kama vile unajua kweli mchizi boti kavuta bwana.
Lakini unaweza usichukue, yani usibebe viatu vyake, lakini ukafanya kwenye kile kitu ambacho yeye anaishi nacho au mpaka leo tunamwenzi.
Mm. Mm.
Umeelewa kitu ambacho mema ngoma yake hapa Kiniona Sina Raha ni moja kati ya the best song ambayo mtu yeyote akisikiza lazima aimbe.
Yeah. Mm.
Umeelewa? So kwa nini usikazie kazie na huku kwenye mziki wa Bongo Flava mzee wangu?
Da, ndo hivyo blaza, tuna kazia kazia na huku na kule, najua sababu njia ya kutoka huwezi ukajua huku au huku, ila sasa japokuwa tunafanya na Bongo Flava nafanya sana. Sio kuwa nakuwa napiga hip hop kama hivi, unajua Bongo Flava bado nakuwa napuzia amna, kutokana na watu na muziki nakuwa na kaza sana kote kote.
Okay.
Ngao tupate mazingira mambo mengine asogee.
Alright, respect kwa Sam Ukweli, rest in peace. Mungu amjalie huko alipo, alaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Na tumeendelea kubless kupiga ngoma yake hapa kwa mchizi MWAIBA MC kutoka Tanga.
Mm.
Ni MC lakini ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava of course, na amesema yes na memory fulani hivi ya Sam Ukweli, na nimesikia sauti fulani hivi ya kuwatoa nyoka pangoni of course.
Mm.
Bana tumalize au vipi eh?
Yeah, yeah.
Yeah, tumalize na BT hapa.
Mm.
Alafu tapiga story mbili tatu, tuseme asante kwa kuja kupitia 69 Freestyle. Mimi naitwa Ching the Baddest, ndimu mtumbadi baba lao.
Mm.
Washikaji zetu, kama huja comment, huja subscribe, hujabonyeza alama ya kengele, basi time ni ya kwako. Tuko live na maisha, na hii hapa ni YouTube, tuko live. Sasa tusikize kwenye engo nyingine ya tatu.
Mm.
Hii sehemu nyingine kwenye Boom Kuba.
Yeah. Je. Mm. Ah. Ah, napiga goti na nyosha mkono msalaba, dunia imenipiga kofi na momba baba da baba, nizimie shoti ya baba, nizime mada asubuhi, nigonge noti niende kuifanya mbada. Ah, hapana baba, elimu sasa haina swaga, ni kuchapana chapana una mpaka sasa ni lala mpaka na sao heshima yako, shikamoo baba, bora niache shule niende kulima shamba. Sababu kusema niache shule niwambie, sababu kusema sitaki shule ndadavue ile saa moja kokiko mimi na wai namba pamoja na usafi Mwaiba mimi nafanya kwenye ukaguzi wa usafi, mimi wananikamata na nambia mimi ni mchafu na usafi mimi sijafanya.
We.
Yeah.
Yeah bana, wanasema mimi ni mchafu sijafanya.
Na usafi bado sijafanya. Mm.
Unamaanisha nini hapo mzee?
Ah, hiyo ni ngoma fulani ya shule waga, hiyo nilikuwa na mwanangu anaitwa Nyuki MC. Mwanangu kaingia kama baba waku.